Kwaresma kwa hatua. Hatua ya kwanza. Yanipasa kufungua moyo wangu. Leo ninaianza safari kuelekea kwenye kilele ambapo ndipo bendera ya wokovu wangu imetundikwa, yaani utukufu wa Mungu. Kwa hakika ninaweza katika maisha yangu ya kila siku nisikumbuke vema mtiririko wa kalenda, lakini nikaweza kukumbuka kwa wepesi siku ziundazo kalenda. Yaani ninajua kuna Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Na kwa namna hii ninakumbuka kwamba leo ni Jumatano. Tena Jumatano iliyo katika amri, tena kwangu mimi Mkristo, ambapo inanipasa kufunga. Ninajisemea moyoni, yamekuwa haya. Jumatano hii ni tofauti na siku nyingine za wiki, kwani ninashiriki ibada ya Jumatano ya Majivu. Tena ninapakwa majivu tosini, mhudumu akinichora ishara ya msalaba, huku nikiambiwa maneno yanayoashiria mwanzo safari yangu. Kwa namna hii ninajikuta nikianza hatua ya kwanza kabisa kwenye safari yangu inayonilazimu kuchukua hatua za siku zipatazo 40. Nikiwa ninaianza safari hii, ninasikia neno la Mungu likijirudia rudia moyoni mwangu. Lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Marejeo ya kitabu cha Nabii Yoeli sura ile ya 2 aya ya 12. Hivi ndiposa najiuliza, mimi ni nani Bwana, hata niasikie maneno yako? Kwa kuwa mimi ni kiumbe niliyeumbwa nawe Bwana Mungu. Tena ninakumbuka sasa maneno ya hekima yanayonitia moyo zaidi. E Bwana, wewe wavipenda vitu vyote vilivyopo, wala hukichukii chochote ulichokiumba. Marejeo ya kitabu cha Hekima sura ya 11 aya 24. Hapa ndipo ninapogundua kwamba neno la Mungu daima husemesha moyo, moyo ambao ndiyo kiini cha kila jambo, liwe jema au baya. Na kwa namna hii Mungu ameniamuru moyo wangu na ujazwe mema. Sasa nimekumbuka sheria iliyokuu kwamba nimpende Bwana Mungu kwa moyo wangu wote. Marejeo ya Injili ya Mathayo sura ya 22 aya 37. Sheria hii iliyokuu sasa inanikumbusha lengo la hatua zangu. Safari yangu inaelekea katika utukufu, tena kwa hatua. Na kwa hivi hatua ya kwanza sina budi kufungua moyo wangu, nikiwa ninatafakari kama Zaburi isemavyo, mwenye kuitafakari sheria ya Bwana mchana na usiku atazaa matunda yake kwa majira. Marejeo ya Zaburi ya kwanza aya ya 2 hadi ya 3. Kwa hakika haya yote yanaujaza moyo wangu. Sasa nifanye nini? Na tayari nimeianza hatua. Ninapata jibu tena baada ya kipindi cha tafakari, nikiwa njiani ninatembea polepole, naisikia sauti, fungua moyo wako ili upate baraka. Ninatafakari, ninaona ni kweli nimeufumba moyo wangu, wala sioni sheria ya Bwana Mungu. Ninahisi hofu moyoni, ninahisi hali ya kudhania wengine vibaya. Ninaona watesi wangu ambao ni wengi.
Ninaona walioniumiza moyo kwa uovu wao tena juu yangu, tena kwa makusudi. Oh, napumua kwa nguvu. Ninatulia. Ninafanya maamuzi ya kufungua moyo. Kwa kuwa sauti bado ninaisikia, nami ninapaswa kusikiliza. Ninapofanya hivyo, ninapata furaha moyoni mwangu. Kwa kuwa tu yale niliyaona kwa sababu nilizuia sauti ya Mungu moyoni mwangu, sasa yametoweka. Ninamuona Yesu Kristo akinielekeza. Uwe pamoja nami njiani, wala hautashindwa. Furaha ulionayo na itadumu daima. Nasikia Yesu akiniambia na kuniamuru nimuombe nitakalo, nami bila kusitasita ninasali. E Bwana, nijalie mimi hatua njema katika safari yangu ya kiroho kwa mfungo mtakatifu. Niwe tayari kupigana na pepo wabaya njiani. Unipe sababu ya hatua ninazoziendea kwa siku zipatazo 40, ili niweze kufikia ukamilifu. Amina. Safari imeanza, na hii ndiyo hatua ya kwanza ya Mkristo anayesafiri, anayetembea hatua 40 ili kuimarika. Tutembee pamoja na Mkristo huyu katika hatua zetu kila siku. Ikiwa leo ni hatua ya kwanza, tuisubirie hatua inayofuatia. Ninawatakia tafakari njema ya kipindi cha Kwaresma katika kutembea hatua zipatazo 40, na leo ikiwa hatua ya kwanza ambapo Mkristo anasema yanipasa kuufungua moyo wangu.